Hujambo, karibu kwenye ripoti za Open Online Media leo ikiwa ni Oktoba 8 ya mwaka 2025. Mimi ni Yohana Mashauri. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imewakamata wafanyakazi nane wa shirika la kibinadamu lenye makao yake makuu nchini Uholanzi ikiwatuhumu kwa kosa la ujasusi pamoja na uhaini. Watu hao ni raia watatu kutoka Ulaya, mmoja kutoka Mali na wanne wakiwa Burkina Faso, akiwemo mkurugenzi na naibu wa NGO nchini humo. Waziri wa usalama Mahamudu Sanaa amesema shirika hilo lisilo la kiserikali lilikusanya na kusambaza taarifa nyeti za usalama ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa taifa hilo pamoja na maslahi ya Burkina Faso kwa mataifa ya kigeni. Hata hivyo, shirika la kimataifa la usalama wa NGO INSO ambalo hutoa taarifa za usalama kwa wafanyakazi wa misaada limekanusha madai hayo. Anthony Neal ambaye ni mwakilishi wa shirika hilo lisilo la kiserikali amesema kuwa mkurugenzi wake wa nchi ya Burkina Faso alizuiliwa tangu Julai wakati shirika hilo liliposimamishwa kazi na wengine saba kukamatwa hapo baadaye. NGO ilisimamishwa Julai 31 kwa miezi 3 kwa kosa la kukusanya taarifa nyeti bila idhini ya serikali ya Burkina Faso. Katika hatua nyingine, Anthony Neal amekanusha madai hayo akisema shughuli zake za kukusanya taarifa zilikoma tangu Julai 31, lakini wafanyakazi wake walibaki Burkina Faso ili kushughulikia marufuku hiyo na kutimiza ahadi za mkataba. Endelea kufuatia ripoti mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Yohana Mashauri na hii ni Open Online Media.